Hello, mambo vipi, karibu kwenye Lixer Media na leo tunachambua episode ya 23 kwenye series ya Huyu Ni Nani ambayo inapatikana kwenye YouTube channel ya Dubu Tz. Pia tutakuwa tuna predict au tunaotea ni kipi kinaweza kutokea kwenye episode ya 24. Twende nalo. Episode inaanza kwa kumuonyesha Mbalamadi akimtishia Kasongo ajipange kupitia maisha magumu, kwani atakuwa akirudisha kile alichokipoteza au kukimisi kipindi alipokuwa kwa babake mzazi. Anamwambia Kasongo awe tayari kupata makonzi au vichapo bila sababu, na pia chakula chote atakuwa anakula Mbalamadi ili kuurudisha mwili wake. Cha kustaajabisha bana, Kasongo anamzomea Mbalamadi kwa kumweleza kuwa hajawahi kuona mtoto mjinga kama yeye asiyefahamu dhamani ya mzazi, na badala yake kumtafutia babake makosa ili aweze kufungwa, wakati yeye Kasongo anatamani angekuwa na wazazi. Maneno ya Kasongo yanamshtua Mbalamadi na anamhoji ni vipi ameweza kufahamu haya yote. Kasongo kwa kuwa hataki Mbalamadi au mtoto afahamu yeye ni nani, anajifanya taila au kujizima data na kumwambia Mbalamadi kuwa ameotea tu kwa kuwa anazifahamu akili zake. Mbalamadi anamtishia na kumwambia aache kuropokwa, kwingineko atamtia kwenye kiroba kama paka na kisha mtupe kule mabondeni. Sini inayofuata inamuonyesha Abdul akiwa anatoka nje ya geti. Anapishana na jirani yake ambaye mara ya mwisho kuonana ni wakati Mchuchu aliwakatishia maongezi yao kama ilivyo kwenye scene ama kwenye episode ya 22. Abdul kwa mshtuka anamwamkia na kumuuliza ni nini mbaya, maana sio kawaida yake kuwa vile. Jirani anamjibu yeye yuko salama, na Abdul anaposisitiza kuwa lazima kutakuwa na jambo ambalo aliko sawa, jirani anamwambia toka lini wakawa na mazoea hadi yeye Abdul aweze kufahamu wakati yeye yupo salama na wakati hayupo sawa. Anamwambia Abdul anawahi mahali kisha anatoka. Abdul anashuku kuwa jirani atakuwa amemkasirikia sababu alimwona na Mchuchu au kwa sababu amefahamu Mchuchu ni mpenzi wa Abdul. Bana, inaonekana jirani amezama penzini au amemzimia mazima Abdul na wivu umemkabako, hivyo hasira yake anaielekeza kwake Abdul. Kwenye sini nyingine tunamwona Nyani Ngwengwe akiwa hotelini na mchepuko wake wakila chips yai, na Nyani Ngwengwe anamwambia wakitoka hapo watakuwa wanaelekea KFC akamnulie kuku. Kidogo bana, Misondo anafika dirishani na anapomwona babake wa kambo anamuita baba. Mchepuko anamuuliza Nyani Ngwengwe ikiwa anamfahamu jamaa huyo. Anaishia kusema kuwa Misondo ni taila mmoja wa maeneo anapokaa na ana tabia za kumuita baba kila anapomwona. Kama vipi? Misondo anafululiza hadi mahali pa kunawa mikono kisha anajumuika nao mezani. Nyani Ngwengwe anapojaribu kumfukuza, Misondo anamwambia kuwa kumbe huku ndiko umejificha, maana mama amekuwa akikutafuta nyumbani lakini hupatikani. Nyani Ngwengwe anaanza kumtupia ishara za kumwambia nyamaze. Mchepuko anakasirika na kumwambia Nyani Ngwengwe kuwa kumbe una mke na mtoto afu unajifanya hapa. Anazikusanya zile chips na kuondoka nazo. I say bwana, ni bora Nyani Ngwengwe angemruhusu tu Misondo hale, labda angemsitiri. Misondo anamwambia Nyani Ngwengwe, wewe bana si tule, achana na huyo. Nyani Ngwengwe anamwambia si unataka kula poa, tutoke kwenye biashara za watu tuelekee kule nikakununulie kuku. Wanapofika nje, Nyani Ngwengwe anampiga Misondo kisha anaondoka. Kwenye sini nyingine tunamwona Simon nyumbani kwa Mchuchu. Anamuuliza Mchuchu kwa nini siku hizi amemtenga na hata ampigii simu. Mchuchu anamwambia kuwa ameamua kuachana yote yale mipango yao na pia uhusiano kati yake na Simon, na hivyo anamwomba Simon atoke. Simon anasisitiza kuwa lazima Mchuchu amwambie ukweli, maana haiwezekani tu heti aamke kisha aamue kuacha yote bila sababu. Pia anasema achiki na pia atoki ndani humo hadi atapopata ukweli. Basi bana, Mchuchu anamwambia kuwa kuna mtu yeye anampenda na hataki jambo hili liharibu mahusiano yao. Ghafla bwana, simu ya Mchuchu inakiriza na anapoipokea mpenzi wake Abdul anamwambia kuwa yuko njiani na atakuwa anafika muda si mrefu. Inabidi Mchuchu amfukuze Simon kutoka ndani humo. Naye Simon anasema haiwezekani yeye kufanyiwa hivyo, lazima atafanya jambo. Je, atafanya nini? Abdul matatizoni tena au vipi? Ile Masudi au Simon yupo njiani amechanganyikiwa baada ya kuachwa na Mchuchu. Anakutana na mkeo barabarani ambaye anamuuliza shida ni ipi hasa, maana Masudi anaonekana kabisa hayuko sawa. Ghafla bana, Gladys mchepuko wa Simon anamkimbilia Simon na kumkumbatia kwa nguvu na kumwambia jinsi gani amemmisi siku za nyani kufa hii. Mke wa Simon anauliza ni nini hiki anachokishuhudia hapa. Bana, Gladys anamwambia pole wifi, nimefanya hivi kwa kuwa nilikuwa nimemmisi sana kaka yako, na hata hivyo haina shida, maana wewe ni wifi yangu na nakufahamu, maana Simon alikuwa amenionyesha picha yako kwenye simu yake na akasema wewe ni dadake. Mke wa Masudi anapigwa na mshtuko na kushangazwa jinsi Masudi anavyomtambulisha kwa michepuko wake. Anasema haiwezekani mimi nakulipia kodi, nauli na kulisha, afu eti leo unanifanyia hivi. Hivyo naomba ukabebe virago vyako na uondoke nyumbani kwangu. Anatema moto kisha anatoka. Inafika pia zamu ya Gladys kutema moto. Anamwambia Simon kuwa kumbe yeye ni tapeli mkubwa kwa kuwa yeye pia alikuwa anamlipia kodi na hakujua kuwa yuko na mke. Anamwambia atalipia hii kwa njia yoyote ile, kisha anaondoka na kumwacha Masudi akiwa amechanganyikiwa zaidi. Si nyingine bwana, tunamwona Mbalamadi na Kasongo muda wa kula. Mbalamadi anazifunua chipsi na kuku zote kwa nia kula peke yake. Kasongo anapouliza, Mbalamadi anamwambia kuwa Huu ndio wakati wa kulipia kile alichokipoteza na kuwa atambakishia labda viazi tu. Kasongo anamwonya Mbalamadi asifanye anachotaka kukifanya, na pindi Mbalamadi anapokaidi onyo la Kasongo, Kasongo anamshika na kumfinya mkono kwa nguvu za ajabu. Inamfanya Mbalamadi aliye kwa uchungu na kuomba msamaha. Basi Kasongo anamwachilia na kuchukua chakula chake na kuendelea kukila. Aisei bana, inaonekana Kasongo ashachoka kudharauliwa na ameamua kuonyesha upande wake wa pili. Kwenye sini nyingine tunamwona Odo nyumbani kwa kina Misondo. Anatupia dawa za kichawi mlangoni kwa mama Misondo kisha anajificha pembeni. Muda mfupi baadaye mama Misondo anatoka nje na pindi tu anapoiruka ile dawa anaanguka chini na kupoteza fahamu huku akigaragara kwa maumivu makali. Odo anafurahi kwa kuwa mpango wake umefaulu kisha anaondoka. Muda mchache baadaye Misondo anaingia na anapomkuta mamake katika hali ile anamcheka tu akidhania kuwa mamake anacheza. Kidogo hivi Nyani Ngwengwe pia anaingia na Misondo anamwambia baba, ona mama anavyocheza. Nyani Ngwengwe anamwambia kumbe wewe ni mpumbavu sana, eti mamako anagaragara kwa maumivu badala ya kumsaidia unamchekelea tu. Anampiga Misondo kisha anambeba mke wake kumtafutia tiba. Je, mama Misondo atapona? Atamjibu vipi Odo? Aisei bana, pameanza kuchangamka, acha tuitegee. Kwenye sini ya mwisho kwenye episode ya 23 tunamwona Mbalamadi akinyoosha mkono wake kwa maji moto baada ya kuumizwa na Kasongo, na anajiuliza ni jinsi gani Kasongo alikuwa na nguvu kubwa namna ile. Mwishowe bana anaishia kujidanganya na kujiliwaza kuwa Kasongo alimwotea tu na kuwa zile zilikuwa ni hasira tu, hivyo Kasongo hajamzidi nguvu kivyovyote vile. Anasema kuwa Kasongo atajua ajui. Hivi Mbalamadi anapanga kumfanyia nini Kasongo? Je, atafaulu vipi? Na Kasongo pia atamjibu vipi Mbalamadi? Acha tuisubiri episode ya 24 na zaidi ili kupata majibu ya maswali yetu. Anyway, yepi maoni yako au matarajio yako kwenye hii series ya Huyu Ni Nani? Dondosha hapo kwenye comment section na pia usisahau kulike na kusubscribe kwa maudhui zaidi. Mimi ni Lixer Classic na hii ni Lixer Media. Till next time, bye bye.